Even focusing more on that.
Na kufuatia mabadiliko ya tabianchi ambayo yanayokumba sehemu tofauti hapa nchini, baadhi ya vijana mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta wamekumbatia shughuli ya upanzi wa miti. Vijana hao chini ya mwamvuli wa Lions of Tsavo wanalenga kupanda miti zaidi ya 10,000 kufuatia kiangazi kikali ambacho kinakumba kaunti hiyo na kusababisha mito kukauka. Aidha, vijana hao wametoa wito kwa viongozi wa kaunti hiyo ya Taita Taveta kuunga mkono juhudi za kupanda miti sawa na kutatua matatizo ya ardhi.
Hizo targets za Sir William Ruto.
And our goal by 2026 is to plant more than 1 million trees here in Voi, because to be honest, our youths are jobless. So you want to wakusanya wote, we plant more trees in Voi, and the soil listens. So once umepanda mti na uipatie maji, the soil listens, ita grow.
Na ukiangalia hasa huku Voi tuna shida ya joto kali nini na nini. Sasa tungependa kuwe ni green, yani kiasi ya kuwa tukae kana kwamba hatuko tena Voi, tukae kama kule mlimani, haswa vile Taita ilikuwepo. So tunataka tuhakikishe kulingana na hii mradi wa upanzi wa miti ambao ni miti milioni 25, sisi tupande zetu angalau tuweze ku make an impact katika jamii yetu ya Taita Taveta.
Mti mali ambapo the land ni ya zikuje zikatwe tena baadaye, itakuwa ni waste yenye tumefanya. So Taita Taveta imekuwa na land issues for a very long time, na some of the things we want to do is advocate na tuhakikishe viongozi wana come to the recognition ya kuwa land should be a right of every Taita Taveta citizen mwenye ako within this county.
Na kwingineko mtazamaji.